Verse 11 to 12.
Mwanzo 27:11 inasema, Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. 12 Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu. Nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka.
Nami nitaleta juu yangu laana. Mtoto alikuwa amefundishwa kwamba when you cheat itakuletea laana. Mamako upande mwingine anataka mtoto afanye ukarabati adanganye baba yake. Na kijana akauliza, mami, baba yangu akigundua ya kwamba nimemdanganya, si itaniletea laana? Mamake akasema, wacha hiyo laana iwe kwa nani? Wangu. So many of us complain. Mtoto wangu alikuwa mzuri sana, ameingia madawa ya kulevya. So many of us complain. Mtoto wangu alikuwa very organized of late, tangu aanze kufanya kazi, hakuna mtu yoyote anajua mahali pesa inaenda. He got married, the family imesambaratika. Pesa anapata haijulikani mahali pesa inaenda. Shida, part of it could be as parents. We went against the conscience ya huyu mtoto. Ukimwambia aenda kanisa siku ya Sabato aende shule, na mtoto anajua siku ya Sabato sio siku ya kwenda kanisa, na unamwambia kwamba soma only for 4 years, after that utakuja kuendelea na masomo yako. Ni sawa na huyu mama alisema, wacha hiyo laana iwe kwangu, and the consequences are there. Some of us, we are complaining of our own makings, problems of our own making. Ndugu zangu, tutazungumziwa mpaka lini? Kweli umejaribu kuhakikisha umechukua mtoto the best academy ile ambayo unajua mtoto atatoka na 400 marks. But what have you done to make sure mtoto wako is the best when it comes to spiritual matters? We are very silent criminals. We give them money, we don't even know whether they give the tithe and offering here. You give them money, mtoto anajua hakuna njia utadiscover kama alileta ama hakuleta hiyo pesa, anaenda anakula mandazi naye. You've never even bothered. Why can't you take a point of sending your kid, stay in a very strategic way and assess kama mtoto wako amepeleka hiyo pesa ametoa. Wewe bora tu umetoa pesa, you don't want to know kama mtoto alitoa ama hakutoa. Vitu kama hiyo ndio vinaletea watoto laana. When we go contrary from what we teach, these ones, instead of it bringing blessing to us, it brings curses to us. What impact does it have to the kids? Tuone impact ya tuone kweli kama hao watoto vile unawaona, are they getting anything? Tuone clip ya pili. Let's see if there is anything these kids are learning from us. And by the way, 3 years to 13 years, if you've not gotten the best foundation, huyu mtoto ni bure kabisa. Hebu angalia huyu mtoto uniambie ni miaka mingapi?
Imani daraja yatuvusha ng'ambo, twakaribishwa naye kuhani mkuu. Haleluya, tumefika nyumbani. Usihofu, japo safari ndefu, imani daraja yatuvusha ng'ambo.
Now, it is only those who have done music, they can be able to know how many beats are there. Some of us think it's just a matter of lifting hands up and down. It is not that. You have to go according to the beats of the song. Such kind of kids, if they can be able to pick, to know the beats of a song, why can't we give them all the necessary environment so that they can be a blessing to the church? May God bless us as we meet this afternoon. I'm sure you may not like some of the clips we have this afternoon.
If you plan to go, because you don't care on Sabbath day, you go because you all know the consequences of any choice you make. The Bible says choices have consequences. I'm not threatening anybody. If you want to go, you can go. If you want to go and take lunch, you go and take lunch and come back. But the day is the religious liberty. You can decide whether to serve God or to serve who? To serve Mammon, to serve the devil. May we stand for a word of prayer. And as we plan for a word of prayer, we have the latest letters which have been written from the ministry about religious liberty. Let not your child work on Sabbath or worship or be denied the worship on Sabbath. It is a ministry directive, and if you want to read much more, you can get this from the Religious Liberty Reader. He's going to keep this in the file. If you want to get a copy, get a copy. It is your right. And the government has given that directive that there should be no kid ambaye anatakiwa abaguliwe ndani ya kanisa ama ndani ya shule kwa sababu ya mavazi, kwa sababu ya dini yake, whichever the case. This letter came out, this circular came out in March this year, and get informed so that we have proper revolution in the churches. We cannot afford to stay on earth anymore. Wale vijana Shadraka, Meshaki and Abednego ambao walivuruga mashule, watu walikuwa wanafukuzwa mashule, wanarudi wakipita mitihani, na watu wakasema Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego is the true God. Where are they? It's because of the parents who compromised. It's because of the youths have compromised. And if only we can give God time to work in us, you are going to see a lot of difference. Mzee mmoja akapata ujumbe. He was working in the bank. And he decided he's not going to work on a Sabbath day. He was told, choose, there are two things, employment or kufutwa kazi. Akafutwa kazi. He went back home. He informed the family. That night, hakukuwako na maombi ya maana. Mama akiimba, alijua ya kwamba we are staying in Elgon View. How do we move out of Elgon View? Mzee amefutwa kazi, tuende wapi? Na mzee, mimi sina kazi, watoto tumewapeleka academy schools. What are we going to do? Maombi yakawa for 2 years. Very cold prayers in that house. Lakini mzee anaweka magoti chini, anamwambia Mungu, I believe ulinipatia kazi na kama nimefutwa, you are going to take care of me. Ikiwa mwaka wa tatu, akaingia mgeni from nowhere akiwa na newspaper. You know, at times you get bored. Unajaribu kuangalia angalia newspaper, akaona kuna NGO inatafuta kazi, inatafuta mfanyikazi. And that's what this man did. He did an application. He was called to attend that interview, to attend the interview. When he did the interview, he came for the oral. Theoretically, he did so well.